Harmonize anasema kwamba kwa sasa amekuwa mwanaume mpya, new man, unaweza kumuita hivyo. Na hii ni kutokana na tayari kile ambacho amekipambania kwa muda mrefu sana katika kuhakikisha kwamba penzi lake na Kajala linarudi kimefanikiwa kwa asilimia kubwa. Inavyoonekana ni kwamba tayari Kajala yupo mjengoni pale Konde Village.
Man, I'm gonna say this louder. I don't remember my last time nimeona nguo zangu zimepangwa hivi. You understand? Feel me? Nataka kitu kimepangwa ni vizuri. Unaona bana? Look at this. Look at this. Man, life has changed completely. New man now. Thank you, baby.
Harmonize ameweka video hizo kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story, akionyesha namna ambavyo nguo zimepangwa vizuri sana kwenye kabati. Na hapo anasema kwamba ana muda mrefu, yani hakumbuki ni lini mara ya mwisho aliona nguo zake zimekaa katika mpangilio kama huu. Kwa hiyo hiyo ni kazi nzuri sana ambayo tayari Kajala ameshaanza kuifanya kama mpenzi wake, mwanamke wake, future wife, kama ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akiaddress mambo kama hayo, akisema kwamba akikubali kurejea basi moja kwa moja wataelekea kwenye hatua ya ndoa. Kwa hiyo ni kama mke wake mtarajiwa. Sasa kwa tafsiri hii ni kwamba jana, by the way, tumeona baadhi ya vitu Kajala akicomment kwa mara ya kwanza kabisa kwenye page ya Harmonize tangu waachane, akiweka emoji ya kopa pamoja na emoji za kushukuru. Lakini kama haitoshi pia kwenye posti ambayo Kajala alishare kwenye page yake ya Instagram, Harmonize alikwenda kucomment na akajibiwa pia na Kajala. Kama haitoshi pia jana hiyo hiyo manager, miongoni mwa managers wa Harmonize, Mchopa, aliandika kwenye page yake ya Instagram kama kumkaribisha Kajala, akimuaddress kama ni new CEO na new manager wa Harmonize. Kajala naye akaja akacomment kwenye hiyo post ya Chopa kwa kuweka tu emoji za moto. So tayari kwamba hizi zote zilikuwa zinaonyesha ishara ya kuwa Kajala amesharejea kwenye hii familia ya Konde Gang. Na sasa hivi kwa hii video ambayo Harmonize ameiweka akisema kwamba nguo hizi hakumbuki mara ya mwisho ni lini zimepangwa vizuri kama hivi, ni ishara ama kuweka majibu ya kwamba sasa hivi Kajala yuko pale kama mother house, kama mpenzi wake, kama mwanamke ambaye anahakikisha kwamba nyumba yake inakuwa katika hali nzuri na muonekano mzuri. Lakini pia sio tu mwanamke wake, ni manager ama new CEO pia unaweza kumpa kofia nyingine. Kwa hiyo let's wait and see kuona picha za pamoja, lakini so far kwa hiki kinachoonekana ni kwamba tayari Kajala yuko pale Konde Village nyumbani kwa Harmonize na amekwisha rejea, na ndio maana sasa hivi Harmonize anakuwa na nguvu ya kupost vitu kama hivi na kuonyesha hizo details ambazo zinaonyesha waziwazi kwamba penzi hili limerejea. Anyway, shout outs kwao kwa sababu hakuna mtu pengine ambaye hapendi kuona watu wanapendana, au sio bwana? Na nadhani couple yao ilikuwa ni miongoni mwa couples ambazo zina nguvu sana. So imagine imerudi tena. Nadhani mapicha picha ya pamoja yakianza itakuwa ni story kubwa sana huko mtandaoni. Lakini ikumbukwe pia miongoni mwa watu ambao waliahidi kuwa kama watafanikiwa kumrejesha Kajala basi atahakikisha ndoa inafanyika ni Majizo ama Majei ambaye ni mmiliki wa kituo cha TVE na EFM. So inaonekana pia maybe kuna jitihada zake zimetumika hapo kuhakikisha kwamba wawili hawa wanamaliza tofauti zao na kurejea kwenye mahusiano kama zamani, na ile ahadi ya ndoa inawezekana ikatimia, kwa sababu jana pia kwenye post ya Harmonize ambayo tayari umeshaisikiliza kupitia SNS Report, Sky amekuelezea vizuri sana. Kitale alikuja kucomment pale akisema kwamba anasikia harufu ya pilau. So maana yake ni nini? Kwamba harufu ya ndoa. Kama itoshi, Stan Bakora pia alihojiwa hapa akazungumza kwamba sasa hivi kinachosubiriwa ni harusi, na Harmonize pia alikwenda kwenye post ya Stan Bakora kipindi hicho kama wiki kadhaa nyuma akasema kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao mtakaa pale mbele hiyo siku ya harusi. Kwa hiyo yeah, mambo inaonekana yako vizuri, na sasa hivi Harmonize furaha ambayo ameipambania imesharejea na anasema yeye ni mwanaume mpya, he's a new man now. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao ya kijamii na utufollow huko kupitia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.